Mimi nawezaje kumpatia shemeji yangu mimba? Mbona usimuulize yeye mwenyewe ametoa wapi? Sasa
Exactly.
Mimi nimekutoa chini, nimekupeleka shule mpaka hii mahali umefikia hapa. Unafikaje kuchukua shemeji yako?
Mimi siwezi. Nimekuwa nikimhudumia mke wako kama shemeji yangu.
You're a liar. You're a liar.
Mke wako kipindi mimi naingia pale chumbani namkuta muda mwingi nampata amevaa taulo.
I said, what are you talking about?
Pengine anaenda bafu. Alafu sasa mambo ambayo ananifanya ni kama ananishawishi vile tufanye mapenzi na yeye.
Oh my God! Wow!
So wakati mimi nakaa pale kwenye kiti, anakuja kama vile ananikalia.
Do you know who you're talking to?
Pale akipiga deki kama vile anainama anakuja hivi. Sasa unajua mimi mwanaume najaribu kujikinga na vitu mingi, so naamua kuondoka, anabania mlango.
Trouble don't come.
So akishabani hivyo mlango nashindwa nitafanya nini. Muda mwingi mimi mwenyewe sina vocha.
Simu unayo?
Nina simu.
Mbona hukunipigia simu niambie hii shemeji yako kwa hivi na hivi?
Vocha sikuwa na credit. Kuna kipindi kule ambapo nalala, rafiki yangu alikuwa na mgeni wake. Vile tuliongea hivyo akanipatia chakula, so nikamwambia sinaweza lala katika chumba cha wageni kule. Akaniambia haina shida, mimi naona ukalale tu chumbani kwangu.
What? Bro, what are you talking about, man?
Mimi nikaenda kule. Kipindi nimelala, mimi nasikia mlango unafunguliwa. Shemeji akakuja akalala kando, akaniambia mimi sina shida, wewe lala, mimi nitalala, angalia huku na mimi niangalie huku. Sasa usiku ni mrefu. Mimi nikajaribu, akili yangu ilikuwa sawa vile.
Madness na you dey suffer from.
Shemeji akaanza kama vile anavua nguo.
Look, enough is enough. Have you heard me? Enough is enough.
Najua Ivan, sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. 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 Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Sielewi kabisa. Kabisa. Kabisa.